Lakini dakika 2. Karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Nianze kwa kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa mama yetu mpendwa Grace Mapunda. Lakini nitoe pole pia kwa tasnia ya uigizaji kwa ujumla. Kaka yangu Jacob Steven akiwa anazungumza hapa alitumia mfano unaohusisha mchezo wa mpira wa miguu. Kila timu huwa ina lineup, ndio inaanza kwenye mchezo wowote ule. Kwenye tasnia yetu ya uigizaji tumepoteza mchezaji muhimu kwenye lineup yetu ya kwanza ambayo huwa bendera ya tasnia yetu ya uigizaji kwa ujumla. Niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha uongozi wa klabu ya Young Africans, lakini niko hapa mengi mazuri ambayo mama yetu Grace Mapunda ameyafanya enzi za uhai wake. Mwaka 2017 wakati nikiwa najitafuta, nilikuwa napenda sana sanaa ya maigizo na nilikuwa napenda sana kuandika baadhi ya maigizo mbalimbali. Wako wasanii hapa nimeshawahi kufanya nao kazi kwenye kuandika. Lakini mwaka huo nikatamani kuwa na kazi yangu mwenyewe ambayo nitaitengeneza. Lakini sikuwa na kipato chochote kikubwa cha kuweza kutengeneza hiyo kazi. Nakumbuka rafiki yangu Selemani Masenga ambaye sasa hivi ni miongoni mwa wapiga picha wa tamthilia ya Jua Kali, akaniambia tutafute mwigizaji mmoja mkubwa aweze kuigiza kwenye kazi yako. Wakati huo jina la mpendwa wetu Grace Mapunda lilikuwa kwenye vichwa vyetu. Akiwa kwenye piki yake kweli kweli, tulimfuata tukiwa hatuna hata mia, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu alimleta kwa ajili ya kusikiliza na kuwapokea wenye uhitaji, alitupokea na aliifanya ile kazi, hatukumlipa hata mia. Kuwaomba na kuwakumbusha kuyaenzi yale mazuri ambayo mama yetu Grace Mapunda alifanya kwa tasnia ya uigizaji kwa ujumla, na sisi ambao tumefika hapa kufungua mikono yetu kuwakaribisha wenye uhitaji kwenye maisha yetu. Kwa upande wa klabu yetu ya Young Africans, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amegusia kuhusu mfuko ambao pia kaka yangu Steve Nyerere amezungumza vizuri sana akielezea mfuko huo na akapendekeza jina tuuite mfuko wa Chalamila. Kwa niaba ya uongozi wa Young Africans chini ya rais wetu Engineer Hersi Said, sisi pia tutachangia kiasi cha milioni 5 kwenye mfuko huo na wakati utakapofika. Asanteni sana.
Asante, asante sana ndugu yangu Ali Shaban Kamwe kwa neno zuri fupi kutoka kwenye klabu kubwa ya nchi. Sasa basi, kwa nafasi hii naomba nimwite kaka.
Fiwa zaidi ya kuambia poleni sana, poleni sana. Tasnia imepoteza mtu muhimu. Huba mmempoteza mwenzenu, mama yenu, dada yenu. Familia imepoteza pengine kiungo wao muhimu. Sanaa yenyewe imempoteza mwigizaji nguli. Rafiki zake, ndugu zake, kila mmoja amempoteza mtu. Lakini ndio hatima yetu binadamu wote tuliopo hapa na waliopo majumbani. Wote sisi hatujui kesho yetu. Wote hapa, wote. Wakati mwingine pumzi, afya njema na mikogokogo yetu inatusahaulisha kuna sisi au sisi siku moja tutakuwa kama mama yetu Grace.
Tunapoishi tujue tu iko siku na sisi tutaletwa hapa, wengine watapelekwa mikoani, wengine direct makaburini, lakini wote ni waja ambao tunaisubiri siku. Sasa yote tufanye, sanaa zetu, mipira yetu, burudani zetu, biashara zetu, siasa zetu, madaraka yetu, tusimsahau Mungu. Kifo ni ukumbusho baina ya mwanadamu na Mungu tu. Yaani kifo kimetengenezwa maksus kwa ajili ya kukumbushana yupo Mungu. Uwe na pesa kupita Bill Gates, uwe maarufu kuliko Cristiano Ronaldo, uwe na madaraka kuliko Farao, lakini iko siku Mungu atakwambia mimi nipo. Kwa hiyo tusimsahau muumba wetu katika shughuli zetu zote tunazozifanya, tusimsahau kabisa. Atatufanya hata siku tutakayokufa tuwe na amani katika mioyo yetu. Watu waende kwenye nyumba za ibada, washiriki kutoa sadaka, washiriki kutoa zaka, washiriki kufunga. Ndio. Sasa mimi nisiwachoshe kwa sababu jua kali. Mkuu wa mkoa, nikupongeze, umekuwa unashiriki sana mambo ya watu. Mambo ya watu unayashiriki sana. Moja ya sifa ya kiongozi ni kushiriki majambo ya watu, si misiba, si harusi, si mambo ya ibada misikitini au kanisani. Wewe unaongoza mkoa mkubwa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam tuna changamoto zetu, lakini kushiriki inatufariji sana sisi watu wa Dar es Salaam. Na mimi kwa niaba ya sasa, mimi shida yake nishachangia, unaendelea kuchangia mfuko wa ambao umeuanzisha kwa kuishi na kumuoa msanii, manake na mimi automatically nachangia. Lakini nilikuwa nanong'ona na mke wangu hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nitakuletea milioni 10 kwa sababu zinaweza zikatufaa. Nitakuletea milioni 10, nadhani kesho au kesho kutwa bimdada ataleta kwa niaba ya familia yetu, zisainie kwa sababu zikisaidia sanaa hii, na mke wangu naye yumo humo humo anasafiria. Kwa hiyo naye akiwa wa kwanza kuumwa katika ule ulotoa ile ile mnakata. Asanteni sana, shukrani.
Asante kaka yangu Haji Sunday Manara kwa neno fupi. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu ambao tumehudhuria hapa, nimesema mwanzo, tunaomba kamati inayohusika na ufunguaji wa jeneza ikae standby. Tumebakiwa na watu watatu wa mwisho, tumebakiwa na watu watatu wa mwisho.